Karibuni sana
Ziko zile zile manake pale,
ofisi ya mkuu wa wilaya Nachingwea, na nimeona tuweze kuitana hapa siku ya leo Jumatatu kwa ajili ya kuzungumzia jambo moja muhimu linalohusiana na usafi wa mazingira ndani ya wilaya yetu.
ila manake tukiipata na hapa.
Itafahamika kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa ilikwisha toa maelekezo ya kwamba kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni siku ambayo wananchi wetu wote wanapaswa kushiriki kikamilifu kwenye zoezi la usafi wa mazingira. Jambo hili lilipokelewa vizuri na wananchi wetu na wengi walikuwa wanajitokeza kwa ajili ya kufanya usafi kwenye maeneo yetu. Lakini yapo baadhi ya maeneo bado hali ya usafi hauridhishi. Sasa nizungumzie hali iliyopo ndani ya wilaya yetu ya Nachingwea. Kwa kipindi cha nyuma kulikuwa kuna malalamiko makubwa ya wananchi wakiendelea kulalamika kwamba takataka haziondolewi kwa wakati, hasa kwenye maeneo ya soko kuu, stendi ya zamani, pamoja na dampo ambalo lilikuwa Tunduru ya leo na kizimba kingine cha kuwekea taka kilichokuwa kwenye eneo la Voda. Serikali iliamua kuchukua hatua ngazi ya wilaya kwa kufanya mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha tunafunga sasa vile vizimba vya kuzolea takataka vilivyopo kwenye soko la Tunduru ya leo, pamoja na kizimba kilichokuwepo kwenye soko la Voda na kile kizimba ambacho kilikuwa kipo kwenye stendi ya zamani. Hii ilikuwa ni hatua ya kwanza muhimu katika kuufanya mji wetu wa Nachingwea kuwa safi wakati wote. Hatua ya pili ilikuwa ni kuhakikisha tunaongeza vifaa kwa ajili ya kuondoshea takataka. Namshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Nachingwea kwa jitihada alizoamua kuzichukua kwa haraka kwa kuhakikisha halmashauri yetu inaongeza vifaa vya kuzolea takataka ikiwemo trekta. Na kuna trekta ambayo zimechukuliwa kutoka maeneo tofauti tofauti ambazo zinatusaidia kwenye mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, tumechukua matela ya trekta tumeyaweka kwenye baadhi ya maeneo ili wananchi wetu wasitupe takataka chini, waziweke takataka ndani ya tela ili baadaye trekta ije iweze kulivuta lile tela na kufanya mji wetu kuwa safi. Tela hilo limewekwa pale sokoni kwenye soko letu kuu. Tela jingine limewekwa stendi yetu ya zamani, na mkurugenzi mtendaji anaendelea na jitihada kuhakikisha kwamba pia tunapata tela lingine ambalo litawekwa pale Voda. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wananchi wetu wote ambao wanatumia hayo maeneo kwa ajili ya kuweka takataka zao kutoka kwenye majumba yao na maeneo ya kibiashara. Tafadhalini sana, niwaombe wananchi wetu wote, ni marufuku kwa mwananchi yoyote wa wilaya ya Nachingwea kwenda kuweka takataka chini katika yale maeneo ambayo tumeweka vifaa hivyo vya kutunzia takataka. Mwananchi anapotoka na takataka zake kutoka kwenye kaya ama kutoka kwenye eneo lake la biashara, eneo lake la kwanza la kwenda kuweka takataka kwenye hayo maeneo ambayo tumeyataja, soko kuu pamoja na stendi ya zamani, takataka ziwekwe ndani ya tela ambalo baadaye litakuja kuvutwa na trekta, na sio kuweka chini na kufanya takataka ziweze kutapakaa ndani ya maeneo hayo ambayo nimeyataja. Lakini jambo lingine, tuliendelea kufanya jitihada za kuhakikisha tunaongeza idadi ya watu ambao watakuwa wanatusaidia kufanya zoezi hili la usafi. Namshukuru sana afisa afya wetu pamoja na afisa mazingira wetu kwa namna ambavyo wameongeza idadi ya watumishi kwenye eneo hili la uondoshaji wa takataka. Lakini pamoja na jitihada zote hizi, kwa masikitiko makubwa sana niseme bado mji wetu wa Nachingwea hali ya usafi hairidhishi. Bado kuna baadhi ya wananchi wetu kwenye kaya zao hawafanyi usafi wa mazingira. Unaweza ukazunguka mitaani kwenye vitongoji vyetu, utakuta huko nyumba nyingi zimezungukwa na nyasi za kutosha, nyumba zimezungukwa na makopo ya maji, nyumba zimezungukwa na takataka mbalimbali kwenye maeneo yetu. Lakini jambo hili linasikitisha kwa sababu nyumba hizi ambazo zimezungukwa na nyasi za kutosha, nyumba hizi ambazo zimezungukwa na makopo ya kutosha, wapo watu ndani wanaishi kwenye nyumba hizo. Jambo hili linasikitisha, jambo hili linafedhehesha. Usafi ni ustaarabu, usafi ni afya. Nitoe rai kwa wananchi wenzangu wa wilaya ya Nachingwea, Watambue kwamba kila mmoja anao umuhimu wa kujenga utamaduni wa kufanya usafi kwenye maeneo yetu. Wananchi wenzangu wa wilaya ya Nachingwea, kila mmoja atambue kwamba anayo nafasi ya kufanya mji wetu kuweza kuwa safi wakati wote. Sasa ili kuweza kufanya mji wetu kuwa safi wakati wote, kuna jambo moja muhimu ambalo nimeona niweze kuwaita ndugu zangu, mtusaidie wananchi wetu waweze kuelewa. Wilaya yetu ya Nachingwea sasa inajipanga kikamilifu kuanzisha kampeni maalum ya usafi wa mazingira ndani ya wilaya yetu. Nasema ni kampeni maalum kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, kampeni hii itahakikisha kila mwananchi anayeishi ndani ya wilaya yetu ya Nachingwea atajitokeza kufanya usafi kwenye maeneo yake, atahakikisha nyumba yake yote iko safi wakati wote, hakuna nyasi ambazo zinamzunguka, hakuna makopo ambayo yanamzunguka, wala hakuna miti ambayo imekuwa pasipo kufanyiwa pruning nzuri, ili walau iweze kupendezesha maeneo yetu yote. Ndio maana nasema hii itakuwa ni kampeni maalum. Lakini jambo la pili, katika kampeni hii tutahakikisha takataka zote ambazo zitakuwa zimezalishwa katika kaya zetu zote zitaondolewa na magari ambayo tutakuwa tumeyapata kupitia kwenye kampeni hii. Nitumie nafasi hii kuitangaza rasmi kampeni maalum ya kuifanya Nachingwea kuwa safi na salama wakati wote. Kampeni hii itaongozwa chini ya kauli mbiu isemayo Nachingwea safi inaanza na mimi, chukua hatua. Nachingwea safi inaanza na mimi, chukua hatua. Sasa ninaposema Nachingwea safi inaanza na mimi, simaanishi mimi mkuu wa wilaya. Kila mwananchi wa Nachingwea akiitamka hii kauli mbiu, maana yake yeye mwenyewe atakuwa ameieleza nafsi yake kwamba swala la usafi linaanza na yeye mwenyewe. Ndio maana tunasema Nachingwea safi inaanza na mimi, chukua hatua. Hatua zipi za kuchukua? Moja ni kujitokeza kwenye siku maalum ya kufanya usafi ambayo ni Jumamosi ya kila mwisho wa mwezi. Lakini mbili ni kudumu katika kusafisha maeneo yetu yote siku zote za wiki. Hakikisha unapotoka nyumbani mazingira ya nyumba yako yanakuwa safi na salama wakati wote. Tatu, tunaposema Nachingwea safi inaanza na mimi, nazungumzia pia kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Nachingwea. Anao wajibu pia wa kuhakikisha takataka zote zinazozalishwa ndani ya maeneo yetu zinaondoshwa kwa wakati na magari yanapatikana kwa ajili ya kuondosha takataka hizo. Lakini nne, tunaposema Nachingwea safi inaanza na mimi, tafsiri yake ni nini? Ni kwamba kila mmoja ambaye anaguswa na sheria ya mazingira pamoja na sheria ndogo za halmashauri, anayetakiwa kuchangia zoezi la uondoshaji wa takataka anawajibika kufanya hivyo. Sheria zetu zinaweka wazi kwamba kaya zinapaswa kuchangia, lakini pia maeneo ya biashara nayo yanapaswa kuchangia. Ni vyema sasa kila mmoja akaitambua vizuri kauli mbiu hii ya kwamba Nachingwea safi inaanza na mimi, chukua hatua. Na hatua zenyewe ni kujitokeza kufanya usafi wa mazingira kwenye maeneo yako, kuhakikisha umelipia ada zote muhimu ambazo zinasaidia halmashauri kuweza kuondosha takataka, lakini kuhakikisha unakuwa mlinzi wa mwenzako. Ukiona kuna yeyote ambaye anachafua mazingira, usisite kutoa taarifa na kumchukulia hatua, kwa sababu wapo baadhi ya watu wachache ambao huwa wanapenda sana kujaribisha kuyachafua mazingira yetu na kufanya mji wetu kuonekana kuwa chafu wakati wote. Ni vyema sasa kila mmoja akaanza kuchukua hatua kama kauli mbiu inavyosema, Nachingwea safi inaanza na mimi, chukua hatua. Ndugu zangu, kampeni hii itazinduliwa rasmi tarehe 30 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2020, kwa maana itakuwa ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Namna gani tutaifanya kampeni hii? Moja, siku hii ya Jumamosi ya tarehe 30 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2020 itakuwa ni siku ambayo kila mwananchi yoyote aliyepo ndani ya wilaya yetu anatakiwa ajitokeze yeye mwenyewe kufanya usafi kwenye maeneo yake anayoishi. Nitumie nafasi hii kuwasisitiza sana wananchi wenzangu wa wilaya ya Nachingwea. Tutachukua hatua kali sana za kisheria kwa kutumia sheria ya afya pamoja na sheria ya mazingira kwa mwananchi yoyote yule ambaye hatajitokeza kufanya usafi wa mazingira kwenye maeneo yake anayoishi. Wajibu wetu tulionao, unapoamka asubuhi ya Jumamosi tarehe 30, wewe mwenyewe unaanza mara moja kufanya usafi. Siku hii ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi, kila mmoja atakapoamka saa 12 asubuhi, hakikisha umenyanyuka wewe na familia yako, mnaizunguka nyumba yote, mnaanza akisafishe kiwanja hicho. Sasa nimekuwa nikizunguka Unaona kuna viwanja vingi, watu wamegawiwa viwanja hivyo, hawajaviendeleza kwa muda mrefu. Pamoja na kwamba wamepewa viwanja hivyo na hawajaviendeleza kwa muda mrefu, lakini bado hawavifanyii usafi. Viwanja vimegeuka kuwa ni vichaka, viwanja vimegeuka kuwa ni madampo, viwanja vimegeuka kuwa maeneo ya kutunzia uchafu, lakini pia viwanja vimegeuka kuwa maeneo hatarishi kwa sababu ukishindwa kusafisha eneo lako, nyoka watajificha kwenye eneo lile pamoja na wadudu wengine wakali na kufanya mazingira yetu kuwa hatarishi kwa watoto wetu pamoja na sisi wanajamii kwa ujumla ambao tunaishi ndani ya wilaya yetu. Natoa rai kwa kila ambaye anamiliki kiwanja ndani ya wilaya yetu ya Nachingwea na kiwanja hicho hakijajengwa, Jumamosi ya tarehe 30 mwezi wa 5 ya mwaka 2020, siku ya uzinduzi wa kampeni hii maalum ya usafi itakayokwenda kwa kauli mbiu ya Nachingwea Safi inaanza na mimi, kila mmoja asafishe kiwanja chake. Tutakapoona kuna kiwanja hakijasafishwa, wajibu wangu nitakaofanya ni kumwita afisa mipango miji aniletee orodha ya viwanja ambavyo havijaendelezwa ili tuweze kumbaini mtu mmoja mmoja ambaye hajafanya usafi kwenye kiwanja chake ambacho amekimiliki muda mrefu pasipo kukiendeleza. Niwaombe sana wamiliki wote wa viwanja, ninasisitiza sana tena sana, kila mmoja kujitokeza na kufanya usafi kwenye eneo lake. Eneo la tatu wakati wa kampeni hii muhimu ni maeneo ya biashara. Umekuwepo utamaduni wa baadhi ya wafanyabiashara ndani ya wilaya yetu ya Nachingwea, inapofika siku ya usafi wanafunga biashara zao, hawajitokezi kufanya usafi, wanasubiria muda wa kufanya usafi uishe ndio wafungue biashara zao. Tumeshatoa maelekezo kwa mkurugenzi mtendaji kupitia kwa afisa biashara wetu pamoja na viongozi wa masoko. Tulikaa na mwenyekiti wa soko kuu pamoja na mwenyekiti wa soko la Voda, wawaeleze wafanyabiashara wao chini ya usimamizi wa afisa biashara. Kila mfanyabiashara anatakiwa kuhakikisha anajitokeza yeye mwenyewe kufanya usafi kwenye eneo lake la biashara. Na tutachukua orodha ya majina ya wafanyabiashara ambao watakuwa wamejitokeza kufanya usafi, na wale ambao watakuwa hawajajitokeza watakapofungua biashara zao, hatutasita kuwafikia na kuwachukua na kuwachukulia hatua kali za kisheria, ikiwemo kulipishwa fine kwa mujibu wa sheria ya mazingira pamoja na sheria ya afya. Nitoe rai kwa wafanyabiashara wetu wote, tunategemea kuwaona siku hii wajitokeze wao wenyewe kwenye maeneo yao ya biashara na kuweza kufanya usafi wa mazingira kwenye maeneo yao. Jambo la nne katika kampeni hii muhimu ya kufanya usafi wa mji wetu chini ya kauli mbiu ya Nachingwea Safi inaanza na mimi, chukua hatua, tumeamua sasa kuanzisha mashindano rasmi ya kushindanisha vitongoji vyote vilivyopo katika mamlaka ya mji mdogo na kushindanisha kaya zote zilizopo ndani ya mamlaka ya mji mdogo, kuona kama kutakuwepo na vitongoji ambavyo vitafanya usafi wa mazingira vizuri pamoja na kaya ambayo zitaimarisha usafi kwenye maeneo yao. Kampeni hii ya Nachingwea Safi inaanza na mimi, chukua hatua imedhamiria kujenga utamaduni wa watu kufanya usafi kwenye maeneo yao. Sasa ushindani huu, kuna vigezo mbalimbali vitatolewa na maafisa wetu wa afya. Wataangalia kila kitongoji ambacho ndani ya siku 30 kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 6 mpaka Jumamosi ya mwisho ya mwezi wa 6, wataangalia kitongoji ambacho kimeweza kuhakikisha kwamba kiko safi wakati wote, hakuna takataka ambazo zimetupwa tupwa ovyo ovyo, lakini pia hakuna kaya ambayo ni chafu, hakuna nyumba inayozungukwa na nyasi, hakuna makopo yaliyotupwa tupwa ovyo, lakini pia watakuja na ubunifu wa kuweka vitunzia taka kwenye maeneo yao. Natambua kwamba kipindi kilichopita ofisi ya mkuu wa wilaya chini ya uongozi wa mkuu wa wilaya ambaye amemaliza muda, vitongoji vilishindanishwa na kitongoji kilichoshinda kilipewa zawadi ya 100,000. Awamu hii sasa ofisi ya mkuu wa wilaya inaongeza kidogo kwa kitongoji ambacho kitafanya uzuri ndani ya siku 30, mazingira yake yakawa safi kwa mujibu wa vigezo vya afya ambavyo vitagawiwa kwa wenyeviti wa vitongoji wote. Mwenyekiti wa kitongoji hicho atapata zawadi ya shilingi 300,000 kesh kwake yeye pamoja na wenzake ambao wanamsaidia kazi, kwa namna ambavyo atakuwa amesaidia kitongoji chake kuweza kuwa safi wakati wote. Lakini zipo kaya ambazo na wenyewe ni wadau muhimu sana kwa ajili ya zoezi hili la usafi wa mazingira. Kaya ambayo itafanya usafi vizuri ndani ya mwezi mzima, mazingira yake yakawa safi, tumeshajipanga vizuri, Kuhakikisha tunapata kaya 5 bora ambazo zitakuwa zimefanya usafi vizuri. Kaya 5 bora, na kila kaya itajipatia shilingi 50,000. Kila kaya itapata shilingi 50,000. Kwa hiyo kwa kaya 5 jumla shilingi 250,000 zitawafikia wananchi wetu kwa ajili ya kuwafanya waweze kujenga utamaduni wa kuwa safi wakati wote. Lakini panapokuwa na zawadi hapakosi kuwa na adhabu. Kitongoji ambacho kitakuwa kimeonekana kimefanya vibaya, kitongoji ambacho kitaonekana kimefanya vibaya kwenye swala hili la usafi wa mazingira, mwenyekiti wa kitongoji na wote wanaomsaidia kazi tutawapa nafasi ya wao wenyewe kuhojiwa na vyombo vya habari, wajitangaze kabisa kwamba sisi ni mabalozi wa uchafu ndani ya halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Na tutahakikisha wanajitangaza sana ili watu wawajue kwamba kumbe tuna kitongoji ambacho ndio kinaongoza kwa kufanya wilaya yetu kuwa chafu. Na tutahakikisha hao wenye viti pamoja na viongozi wanaowasaidia tutawatengenezea na mabango mazuri kabisa ambayo yatakuwa yameandikwa balozi wa uchafu Nachingwea. Watayavaa mabango hayo, watazunguka nayo kwenye masoko yetu, soko kuu pamoja na voda, ili kila mmoja awaone hawa ambao wameshindwa kufanya wilaya yetu kuwa safi wakati wote. Na kwa kaya ambayo pia na yenyewe itakuwa imeonekana kuwa kwamba imeshindwa kufanya usafi kwenye maeneo yao, tutatafuta kaya 5 ambazo na zenyewe zimefanya vibaya sana, wameshindwa kusafisha majumba yao. Kaya hizi nazo tutazitafutia zawadi. Zawadi ya kwanza ni kuwatengenezea na wenyewe mabango mazuri kabisa ya kaya balozi wa uchafu Nachingwea. Watayavaa mabango hayo na watazunguka kwenye nyumba zote zilizopo kwenye kitongoji chao, huku wakijinadi kwamba sisi ndio mabalozi wa uchafu ndani ya wilaya ya Nachingwea. Haya ambayo ninayaahidi siku ya leo yote yatakamilika. Wa kupata zawadi watapata zawadi, na wa kupata adhabu hii wataipata adhabu hii. Lakini ndugu zangu, niseme tunayafanya haya kwa sababu afya ndio mtaji wa mwanadamu. Na ili tuweze kupata afya lazima tuwe safi wakati wote. Ili tuweze kuwa safi wakati wote, lazima tuwe tayari kuhakikisha mazingira yanayotuzunguka yako safi na salama wakati wote. Nitoe rai tena, tarehe 30 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2020 ndio siku ambayo tunakwenda kuzindua kampeni maalum ya kufanya mji wetu kuwa safi na salama wakati wote, chini ya kauli mbiu inayosema Nachingwea safi inaanza na mimi, chukua hatua. Ni jukumu la kila mwananchi kuchukua hatua, kila mfanyabiashara kuchukua hatua, kila kaya kuchukua hatua, kila mmiliki wa kiwanja ambacho hajakiendeleza na kimejaa nyasi na miti kuchukua hatua, wadau wa habari wachukue hatua, viongozi wa serikali wachukue hatua. Tukutane tarehe 30 tuanzishe kampeni hii maalum ya kufanya wilaya yetu kuwa safi na salama wakati wote. Asanteni sana.